Karibu sana katika Chill na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida, show hii inakujia hapa Clouds Plus pamoja na Simulizi NaSauti SNS. Frederick Bundala ndio jina langu. Ni kipindi ambacho kinakutanisha na mastaa unaokubali, mastaa unaopenda. Tunakaa hapa tukiweza kuzungumza mawili matatu, na mgeni wangu leo ni Ben Pol, Ben Pize. Of course tumezungumza mara kadhaa, lakini uzuri wa watu bana, kila baada ya muda kuna vitu vipya vinatokea.
Yeah.
Ben, vipi ndugu yangu?
Sawa sawa. Poa sana kaka, heri ya mwaka mpya kaka.
Nashukuru sana na wewe pia. Naona tuna mke wangu aliniambia nifuge mzuzu kama wa kwako.
Shukrani. Eh, eh, nashukuru kaka.
Naona pia unakuja vizuri sana. So naamini pia na mimi utafika hivyo very soon.
Sawa sawa.
Maisha vipi? Maana wewe ni wa Nairobi, ni wa Dar es Salaam.
Nashukuru Mungu kaka. Kote kote.
Okay.
Nashukuru Mungu, mambo yanaenda freshi, familia ziko poa.
Yeah.
Unajua tunashukuru, tunapata pia wasaa kuspend nazo time nini nini.
Yeah. Au sio?
Nashukuru Mungu kusema ukweli.
Wewe ni mkazi pia wa hewani siku hizi.
Oh, hewani kwa maana ku fly sana.
Kupaa sana.
Kiukweli na kama mwaka jana wote nimesafiri sana sana sana.
Ete.
Lakini nashukuru Mungu hata kurudi salama huko hapa saa hizi, jambo la kushukuru.
Okay. Si karibu sana Ben Pol, kuna mengi sana tutazungumza na Ben, kazi, maisha na vitu vingine.
Nashukuru.
Kwa kwanza bwana, kuna kitu kinaitwa ama neno linaitwa Ebeneza.
Nashukuru sana. Ndio kaka. Ebeneza ya.
Ukilisikia hilo mtu amelitaja, lazima atakuwa mpendwa au mtu fulani ambaye anasoma Biblia sana.
Yeah. Yeah.
Ni wimbo wake wa hivi karibuni unaitwa Ebeneza, ambao ni inspiration gospel fulani hivi.
Sawa sawa. Naam. Yeah.
Kwa yule ambaye afahamu, Ebeneza ni nini?
Ebeneza ni kibiblia, Ebeneza ni jiwe. Umeona, ni jiwe ambalo hiyo, huo mstari uko Samueli wa kwanza.
Okay.
Umeona? Na hilo jiwe ni kama jiwe la matumaini, ni jiwe ambalo yani ni kama jiwe la imani, ni kama si kama unanielewa, yani kama jiwe ambalo lina umungu, lina nguvu ya kimungu.
Okay.
Umeona kwamba kama kitu unaweza tegemea, unaweza weka imani yako and then mambo yako yakaenda au maombi yako yakajibiwa.
Okay.
Kwa hiyo ni jiwe ambalo lina umungu. Yeah.
Sawa, bila shaka umeelewa maana yake. So huu ni wimbo ambao miongoni mwa nyimbo nyingi tu za Ben Pol ambazo zinakuwa na mrengo huo.
Yeah.
Kwa nini zaidi tunapata nyimbo hizi kutoka kwako?
Kwanza mimi mwenyewe maisha yangu, historia yangu, hata juzi tena nilikuwa naongea na mama. Unajua kila unavyokuwa labda miaka 5 10, unakaa tena na mama, anakuwa kwenye comfort zone yake, anakupa story yako nini, background nini.
Yeah.
Kwa hiyo juzi tu tena ameni update tena na story zangu za zamani, mpya, unaona?
Mpya.
Kwanzia nazaliwa, kwanzia na ujauzito wangu, changamoto alizokuwa napitia na nini na nini.
Yeah.
So ukisikiza hizo story zote, umeona, to be honest, yani mimi background yangu ya ukuaji na maisha yangu, huwezi muona Ben Pol kirahisi.
Oh.
Yani huwezi muona kama mtu anaweza kutokezea kuwa Ben Pol kirahisi, huwezi uona.
Okay.
Utaona tu labda mkabaji fulani huko, yani ndo, yani experience inaonyesha watu wengi katika makuzi yale, ukuaji ule, changamoto zile, kungekuwa na mwisho mbaya pengine.
Yeah. Yeah, okay.
Na hiyo ni Mungu tu. Ukiangalia pia hata huku nilivyokuja kuwa tayari najifahamu, niko shule high school, ni pia kuna changamoto nyingi sana ambazo yani ni Mungu tu.
Okay.
Unaweza pitia depression kubwa, msongo wa mawazo, kijana mdogo na miaka 17, 16, unaona? Na hupati counselor wala sijui mlezi wala mshauri wa kuongea naye, lakini still Mungu anakupitisha, unafaulu mtihani wako, anakupitisha, unakuja kupeleka demo nini nini, unakuja kuonekana mara hey, umekuwa msanii mkubwa, mara tuzo, mara tua, mara ni. So ni vitu ambavyo sio rahisi kusema kweli. Kwa ndio maana nikasema Mungu huyu ananidai wimbo au ananidai project.
Yeah. Yes.
Na muimba kwenye nyimbo kama maneno maneno, jikubali, unataja Mungu mara moja, kabla ya show unasali nini, unajua zile. Lakini nikasema Mungu lazima nimweke kwenye wimbo, nimpe wimbo mzima mzima.
Okay.
Ndio nilichofanya kwenye Ebeneza.
Well, katika hicho ulichokisema nimekuja kugundua kupitia post yako moja ambayo ulikuwa unampongeza shemeji Anerlisa siku yake ya kuzaliwa.
Yeah. Yeah.
Uliandika kwamba baby, I'm so proud of who you are and who you are becoming spiritually. Continue to put God first and grow within his spirit and within his organization. I love you. Happy birthday, my love. Na yeye akakujibu, "Thank you, my love, for bringing me closer to God and showing me how to see the good in everything and when everything seems off. Thank you also for teaching me how to forgive and most importantly to always have a pure heart." So hapa Anerlisa, Ben Pol alimpongeza Anerlisa kumweleza kwamba anafurahi kumwona kwamba amekuwa akimkumbuka Mungu zaidi sasa, na Anerlisa akakiri kwamba ni kweli Ben Pol amemsaidia kumrejesha zaidi karibu na Mwenyezi Mungu. So ningependa kujua Ben, ulimkutaje Anerlisa mpaka hii conversation hapa naona ika inspire hata pia watu wengine pia kukumbuka zaidi Mungu?
Nachoweza sema ni kwamba unajua sisi binadamu ni yani ni it's a working in progress. It's a work in progress. Na kadri Mungu anavyotujalia pumzi, uhai na nini, kuna room mahali ya kukukuza kiroho, ya kukukuza kiakili, kihisia. Kwa hivyo nilivyomkuta kawaida tu, umeona, niliona ni kawaida, lakini vile mnavyoongea, mnavyobadilishana mawazo, umeona yeye anaona kwamba inaleta impact kwenye maisha yake, labda the way inavyo, hata let's say misunderstandings za kawaida za binadamu, the way you react, the way you deal with it, unaona mtu mwingine anaweza kupata kitu cha kujifunza hapo, unaona, au ikamsaidia zaidi kiutu, unaona, kiimani, umeona, au pia hata kupitia masomo ambayo unakuwa labda unayajua ya kimungu na nini na nini. Kwa hiyo sio kitu kama unapanga kama ni classes au nini, inakuwa ni freestyle unavyoishi. Kwa sababu mimi maisha yangu ninavyoishi hamna script, hakuna mpango. Hakuna mpango kwa maana kwamba sijipangi, sitengenezi chochote. Ninavyoamka, ninavyo respond kwa watu, kwa vitu, it's natural 100%. So yeye kuna kitu anakuwa anapata, umeona. Na like I said, binadamu wote sisi ni progress. Yani hakuna mtu amekamilika complete. So mimi nilivyomkuta yeye aliona kwamba mimi naweza namsaidia kwa namna moja ama nyingine kusogea karibu zaidi na Mungu. Umeona? Vitu vingine anaweza kukwambia wewe unaweza usione kwamba kumbe yani mimi ndo nimechangia hivyo. So yeah, na mimi mwenyewe pia naendelea kukua, naendelea kumuomba, kumtanguliza Mungu mbele, naendelea kusoma, kwenda kanisani. Saa nyingine pia unaona vitu vyako havijakaa sawa, unaenda unamuomba Mungu, anakupa kabusara fulani. Unaweza kukutana na ukuta mahali, umeona, Mungu akakupa busara, ukaweza kwenda nao sawa, ukapita. Kwa hiyo ni hivyo, ni maisha, ni mwendelezo, ni progress, ni kitu ambacho kinaendelea kila siku, tunakuwa pamoja. Naamini chemistry yetu na combination yetu inatusaidia zaidi kukua pamoja kiroho, kiimani, kibinadamu pia. So, yeah.
Sawa sawa. So kuna posti tano ikiwemo hiyo nilikuwa nimeziangalia hapa nikitaka ufafanuzi kwa sababu zinavutia sana. Kimojawapo ni post ambayo uliweka ukiwa na TID mkitumbuiza katika show ambayo iliitwa Groove Harmony. Lakini ilikuwa imetanguliwa na tweet ambayo aliweka yeye, sijui kama alikuwa ni yeye kweli, lakini as long as hakukanusha akajua ni yeye, akawataja wasanii watano anawasema ni wasanii wabovu kweli kweli kwenye Bongo Flava, kuwepo wewe, Ommy Dimpoz na wengine. Then tukaona hapa, then kuna kama conversation fulani hivi ukaiweka pale. Katika maongezi hayo ama mwanzoni uliposikia kitu kama hicho, what was your reaction yako ilikuwaje?
Kwanza nisiwe mwongo, nilivyoona ile list tu pap imetoka vile, Mwasiti ndo alinitumia ile list.
Okay, angalia hiyo kitu.
Anaambia hebu cheki bwana, cheki hii kitu bwana. Ah, vipi? Mbona kwani una shida naye? Umeona? Ah, nikamwambia bwana, nilikuwa confused, sikujua nifanye nini, respond vipi, kwa sababu TID ni mtu mimi namrespect sana. Alafu nishasema mara nyingi sana TID ni ndio mtu alipandikiza ile R&B, Swahili R&B, the idea of doing Swahili R&B. TID ndio alipandikiza kwangu. Nilivyokuwa nasikia nyimbo zake zile, mrembo wangu niambie nini unataka, mpaka matangazo nini kipindi kile anafanya.
Unasikia R&B afu Kiswahili sanifu, unajua anasema da sasa huyu jamaa anawezaje? So alipandikiza hiyo kitu ndani yangu. So nitaendelea kumrespect na ni mtu ambaye ana nafasi yake special kwenye moyo wangu. So nilivyoona ile list nikawa confused. Lakini nikasema kwamba ni maoni tu. Kwa pale sasa nikasema ni maoni tu.
Okay.
Ukipita airport yetu mpya ukasema airport hii ni mbovu, haiwezi badilisha chochote. Haiwezi badilisha hata kioo kimoja eti kikaanguka kwa sababu umesema hivyo. Haiwezekani. So nikaona tu ni maoni, lakini kulikuwa kuna room ndani ya moyo wangu inasema no, it's never that serious. No, TID kuna mahali tu atakuja kusema kwamba hii kitu hakuwa anamaanisha.
Yeah, okay. Okay.
Na kweli nilivyokuwa nafanya campaign ile, nafanya promotion ya show yangu ya Havoc, ile Groove Harmony ni show yangu.
Yeah.
Umeona, Groove Harmony na Sunset Harmony.
Yeah.
So ile ni show yangu. Wakati nafanya promotion nini, TID akanipigia. No, akunipigia, alinitumia voice note. Kila kitu ninacho.
Okay.
Akaniambia, Ben Pol, Ben Pizze, bana, I hope hujamind interview zangu na ile list yangu bana. Wewe ni msanii mkali sana bana. I hope hujamind. Nikamwambia mimi sijamind. Mimi mwenyewe kwanza napenda interview zako, nikiangalia na koga tunacheka sana.
Okay.
Umeona, so hivyo akasema poa bana, nataka kuja kwenye show yako. Nataka meza, nakuja kwenye show yako mbele, nataka nikae mbele kabisa pale watu wajue kabisa kwamba mimi sijamaanisha. So yeah, akatokea kwenye show, akapanda on stage, akaimba kama album nzima pale, nikawa napiga backing.
I see.
Akasema pale bwana, Ben Pol is the best artist. Unajua, sasa nikasema poa tu. Kimwemwe nikasema mimi tena. Lakini yeah, ilikuwa ni love tu yeah, watu wakaenjoy sana.
Yeah. Yeah. Okay.
Yani ilikuwa ni moment nzuri. So
Anachangamsha genge sana jamaa.
anachangamsha genge sana. Yani poa sana.
It's all good, eh?
It's so good kabisa.
Post nyingine ulikuwa na birthday ya Joh Makini, ukasema long live the king Joh Makini, pure hearted, very nice person.
Yeah. Yeah. Yeah.
Joh Makini ni mtu aina gani? Yani kuelezea hiki. Mi najua kwamba kweli ni pure hearted, hanaga shida na mtu.
Yeah. Yeah. Joh Makini, sis. Joh Makini yani Joh Makini yani sijui hata ninaweza nimueleze. Joh Makini ni bonge moja la binadamu.
Oh, okay.
Yani ni yani ukikaa naye unasahau kwamba this is Joh Makini, nilikuwa namsikiza nikiwa shule. Huyu ndo Joh Makini, mshindi wa matuzo kibao na nini na nini.
Yeah.
So yani unakuwa yani ni mtu mnaongea kawaida sana.
Okay.
Yani alafu kuna ile brother guidance fulani, ile mentorship fulani, unajua, ambao ukiwa unapiga naye story unaipata nini. Joh Makini yani anaweza kukupigia simu labda, let's do something, twende hapa twende pale. Yani kuna love fulani ambayo ni natural, yani ambayo haijapangwa, unscripted.
Okay.
Joh Makini ana ile love ambayo ni unscripted, sio ya kupanga, sio ya kwa ajili ya kitu. Unajua mtu mwingine anaweza kuona ana show love fulani, lakini unajua kwamba at the end of the day atakwambia uje kwenye album launch yake or something, unaona?
Yeah.
Lakini Joh Makini sio hivyo.
Okay.
Joh Makini whether ana project, hana project, ana mpango na wewe, hana mpango na wewe, atakupigia simu, hata kukwambia tu bwana Jumapili njema basi. Hivyo tu.
Ah.
Alafu hana launch next week kwamba anataka uje au nini.
Yeah.
Yaani hivyo ndio mtu wa hivyo.
Okay.
Anaweza kukwambia tu bwana Ben, napenda kazi yako uliyofanya, napenda idea hii 1 2 3. So ni mtu ambaye ana hivyo. Na yani sijui niseme, yani kumueleza naweza nikashindwa.
Okay.
Hata ukiwa naye ni you feel like kama uko kwenye family gathering fulani.
Okay.
So yani namrespect sana Joh Makini, umeona FA na AY pia sana, Lady Jaydee, yani hivyo, yani ni watu ambao very pure
Yeah. Okay. Sisters and brothers, sio?
kabisa, yani kabisa.
Ushauri uliopewa na Stamina ukawaambia kwamba tunga sentensi kwa kutumia maneno, wasia wa Stamina kwa Ben Pol.
Yeah.
So nilikuwa very curious kutaka kujua ni wasia gani huu bwana alikuambia kutokana na of course experience aliyopata na ndoa yake, na wewe upo tayari kwenye maisha hayo.
Yeah. Kusema ukweli nisiwe muongo, alikuwa anaongea kidogo hizo issue, lakini mimi nilikuwa Kwa sababu mwanzo mimi nilijua ni mambo ya muziki tu, ni inaweza kaa kweli au sio kweli.
Okay.
Lakini inavyozidi kwenda nikaja kujua kwamba ni kitu cha kweli. Sikutaka kumtonesha kidonda au sikutaka kuingia sana upande huo.
Yeah.
Alikuwa anasema tu nini, lakini mimi nilikuwa namtoa sana huko kwa sababu unajua bana, mambo ya ndoa ni investment, yani ni investment ya moyo na hisia za mtu, unaona.
Yeah.
Mtu anaweza kufanya vile mziki na nini akaandika, lakini hakuna mtu anaweza jua akapata picha ya ukubwa wa kidonda cha mtu kwenye moyo wake. So tulikuwa nataka sana, sikuwa nataka sana kutonesha hapo. Tulikuwa tunaongea sana sana tu mambo ya 2020, umeona. Of course tuna mambo kadhaa tulikuwa tumeanza huko nyuma kabla sijaanza masafari yangu na nini. Tulikuwa tunaangalia pia namna gani ya kuendelea tulipoishia na nini. Umeona, so hivyo. Lakini ile caption ilikuwa ni kama funny, yani kitu something fun, yani kuchangamsha pia baraza.
Okay. Yeah. Sawa sawa. Ya mwisho, picha na wazee hawa uliandika moja classic highlights zangu za mwaka 2019 ni siku hii nilipokutana na mzee Victor Nairobi.
Yeah.
Mzee Victor ni kati ya wanamuziki wa Tanzania waliokuwa wanaunda bendi ya Simba Wanyika na baadaye Les Wanyika, walioimba Sina Makosa, Afro, Kasuku na kadhalika. Wazee ni wa Tanzania walitoka huku kwenda Kenya takriban miaka 50 iliyopita. Kufika Kenya wakapata mashabiki wengi, wakawa mastaa wakubwa. Mzee Victor kanikubali sana, amenizawadia picha za bendi yao wakiwa na perform Ulaya miaka hiyo na DVD. Mzee alikuwa anapiga bass guitar, swipe left. Mzee anayepiga gitaa kwa mkono wa kushoto ndiye huyu mzee Victor. #love.
Yeah.
Kukutana na malegendary hao ilikuwa ni experience aina gani Nairobi?
Yeah. Ilikuwa ni experience poa sana na ilianza kwa kipindi napanga kurudia wimbo wa sikukuu.
Okay.
Kuna mtu mmoja anakuwaga ananisaidia pale Nairobi kama assistant fulani, driver fulani, yani ananisaidia movement zangu pale. Nikamwambia bwana, nataka kurudia wimbo wa sikukuu, hebu nitafutie wahusika. Akasema hiyo ni au Orchestra Jobiso, ambao Orchestra Jobiso imevunjika kutoka Les Wanyika, nyuma yake kidogo Simba Wanyika, nyuma zaidi Arusha Jazz, hivyo unajua. So kulikuwa kuna hizo breakdown hizo za nani.
Okay.
Kwa hiyo akasema ngoje, kuna mzee mmoja, mzee Victor, umeona eh? Ngoja nitafute tu anakaa wapi, lakini ninachojua ni kwamba ndo mzee aliyekuwa amebaki kwenye ile group la Watanzania ambao walitoka miaka hiyo, miaka ya 70 kwenda Kenya kupitia Arusha. Umeona? Walitoka Iringa kwanza. Umeona? Iringa wakaenda Arusha. Arusha pale wakapata fan base kubwa sana. Umeona? Watanzania walikuwa kama wanne hivi fulani. Umeona? Wakatoka pale Arusha, walikuwa wanaenda kwanza Nairobi kurekodi na kurudi. Kurekodi, sababu kipindi hicho studio ilikuwa Nairobi.
Yeah.
Umeona, wanaenda kurekodi wanarudi. Wakaanza kupata gigs pale, nyimbo zao zinapendwa, wanaenda wanapiga show wanarudi. Baadaye wakapata mikataba mirefu huko, wakatokomea. Kutokomea huko, wakalowea huko huko. Na kipindi kile ilikuwa hakuna ile ustrict wa mambo ya passport, sijui visa nini nini, ilikuwa ni easy tu, unaingia tu unatoka. Kwa hiyo wazee wakajikuta wametulia pale, wanapiga show nyingi. Show nyingi ndio hiyo sasa kipindi hicho Simba Wanyika. Simba Wanyika baadaye ikaja kashikashi, ikaja kuwa Les Wanyika. Les Wanyika baadaye ikazidi ku break down Orchestra Jobiso, wengine wakatawanyika, wengine wakaanzisha bendi zao na nini na nini. So ndio hivyo Orchestra Jobiso sasa ndo akafanya ule wimbo wa sikukuu. Umeona? Mzee alikuwa yeye alikuwa anapiga bass guitar, umeona? Kwa hiyo nikakutana naye nikaongea naye, mzee alinipenda sana, akaniintroduce kwa familia ya mzee George Kinyonga ambaye ndo alikuwa mwimbaji lead singer na mtunzi wa ule wimbo wa sikukuu, kwa sababu yeye alikuwa anapiga bass guitar.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mzee aliniambia vitu vingi sana enzi zao. Enzi zao walikuwa wao, bendi yao walikuwa watu wanne, wote wanaimba na kupiga instrument. Hata lead singer George Kinyonga alikuwa anapiga gitaa pia.
Okay.
Bass guitar, mzee Victor anapiga bass guitar lakini anafanya backing. Drama anapiga drama na ana mic hapa anapiga backing. Umeshanisoma? Kwa hiyo kila mtu anapiga chombo na anaimba, ni mwimbaji kweli kweli.
Sawa sawa.
Kwa mzee akaniambia bwana nyinyi sasa hivi yani unamsimamisha mtu kwenye stage kwa kufanyia back vocal.
Hey.
Unajua sisi kila kitu tunafanya wenyewe tulikuwa na tumepiga mashow ma Europe mawapi, akawa ananionyesha picha, kanipa DVD ya concert zao miaka hiyo.
Oh.
So ilikuwa ni love sana. Yaani mzee yule mpaka sasa hivi ananipigia simu ananisalimia na mcheki nini.
I see.
Yaani imekuwa ni kama family reunion fulani.
Yeah.
Akienda sehemu labda kuchill weekend, akisikia muziki wangu lazima nipigie. Tuko tunazisikiza moyo mashine hapa nini.
Ah.
Yani imekuwa yani Muunganiko mzuri sana wenye baraka sana, na hata familia ya mzee George, marehemu George pia, mpaka wajukuu naye ndio nikutana nao, piga picha, nimewaelezea nia yangu.
Okay.
Kuna wengine wako madubai, wako mawapi, tumetengeneza group la WhatsApp tunaongea nini, yani love yani kabisa yani.
Ah, iko deep sana hiyo. Okay.
Yani nafurahi, nashukuru Mungu kwa mapenzi ambayo napata kila mahali na nini.
Okay.
Yeah.
Na hiyo ndio ikazalisha ngoma yake Sikukuu ambayo moja ya classics ambazo zimerudiwa na Ben Pol, na unazidi kujitofautisha pia na wengine kwa namna ambavyo una hiyo kasumba kufanya nyimbo za zamani, kwa sababu hiyo sio ya kwanza kuifanyia hivyo, kufanya remake fulani hivi na kuifanya kisasa.
Ya sikukuu, yeah. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sawa sawa, yeah. Yeah. Yeah, kabisa.
Bana, hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni Ben Pol. Tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi mazuri na ya kufurahisha ambayo tunaendelea nayo, so stick around.